Ukombozi, mtu ambaye tunamkomboa ni mtu ambaye amekuwa ndani ya kifungo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, aidha alifanya makosa yeye au sio yeye alifanya makosa. Huyu mtu anayetakiwa kukombolewa ni mtu ambaye wakati mwingine ameingia kwenye makosa ambayo sio ya kwake, sio yeye alifanya makosa, lakini akakamatwa na makosa. Tunayemkomboa ni mfungwa ambaye anajiona kama yuko huru, lakini hayupo huru. Na huyu mtu aliyefungwa kuna stahiki ambazo anazipata, kuna vitu ambavyo anavipata, lakini havipati sawa sawa na inavyotakiwa apate. Kula chakula anakula, mavazi atavaa, na maji atapata, umeme atapata, lakini kuna kitu cha ziada ambacho hawezi akakipata. Hawezi akasema leo ninataka kwenda safari Dar es Salaam na akaenda. Kwa nini? Gereza halimruhusu kutoka nje ya gereza. Kutembea atatembea, ndio ataruhusiwa kuzunguka kule ndani ya gereza. Baada ya pale hana mahali pengine pa kwenda. Nataka nikamwone shangazi, hawezi. Kwa nini? Gereza limemfunga. Nataka nikamwone mjomba, hawezi. Kwa nini? Gereza limemfunga, limemzuia. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya vifungo, ni vitu ambavyo vimekufunga. Unatamani kwenda kumwona mama yako mzazi nyumbani, ukiangalia mfukoni hela huna, ni kifungo. Kwa nini usiwe na hela? Kwa nini maisha yako yaende ndivyo sivyo? Kwa nini tuikomboe miguu? Biblia inazungumza kwenye Ufunuo sema ya kwamba napajua mkaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Na kama mnakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, ina maana kwamba kuna vitu unaweza ukajikuta unapitia kwenye maisha yako. Umekaa kwenye tawala ya watu. Lazima uiombee kuikomboa miguu yako, ili unapokanyaga mahali popote unapokanyaga pewe kumiliki. Ukimiliki eneo, hata ukifanya biashara kwenye lile eneo, kwa sababu ni miguu yako ipo kwenye lile eneo, lazima ubarikiwe. Kwa nini? Miguu yako imetakaswa, miguu yako imekombolewa. Nikakuzungumzisha pia kwa habari ya mikono. Unaposema mikono, unakomboa nini kwenye mikono? Tukaona ya kwamba kwenye kile kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 16, ana nini? Wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa nini? Wa kushoto. Tukaona namna gani ambavyo Mungu amewekeza kitu kikubwa kwenye mikono yako. Tukasema ya kwamba wakati mwingine adui anachokifanya anabadilisha mikono yako, kama ilivyo Yakobo na Esau ndugu yake. Esau ameambiwa nenda kaniletee vitu vizuri ili nije nikubariki, lakini Yakobo ndugu yake aliposikia akaona atengeneze chapchapo, atengeneze mkono bandia ili aweze kupata zile baraka. Adui anachokifanya hapambani na wewe, anapambana na mikono yako. Anakuja anashughulikia mikono yako, ambayo mikono yako ndio inatakiwa ipate baraka. Unashangaa adui ndo anapata baraka kupitia mikono ya kwako. Ameiba mikono yako, anaenda anaitumia kwenye biashara zake. Ameiba mikono yako, anatumia kwenye mashamba yake, analima mashamba, anafanikiwa, lakini ametumia mikono ya nani? Ya kwako. Kwa sababu mikono yako ndo pengine ilikuwa imebeba baraka. Mikono yako ndo ilitakiwa iwe na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa ndani ya mikono kuna baraka za mtu. Yakobo anaambiwa, sauti naisikia ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau ndugu yako. Ni kweli, hatukatai, sauti ni ya kwako mama, sauti ni ya kwako baba, lakini mbona mikono siyo ya kwako? Ukichunguza kwa ndani kabisa, kwa kina, unagundua kwamba unafanya biashara, lakini mikono inakuwa ni mikono iliyoharibika. Wakati mwingine mikono yake imeibiwa, amepewa mikono mingine, mikono ya uharibifu. Nikazungumzisha pia kwa habari ya watoto. Mtoto anakuambia mama, huu mtihani ningefanya vizuri sana. Kilichotokea ni nini? Anakuambia hata wakati naandika, hata sijui nilikuwa naandika nini. Mikono. Maswali yale yale ukiyachukua ukamuuliza, ehe, hebu nijibie hili swali. Hili swali nauliza hivi na hivi, amekosa. Lakini ukimuuliza anakupa majibu yaliyo sahihi. Kilichotokea ni nini? Mikono yako wakati wa kuandika amebadilishiwa mikono. Anachokiandika hajui anachokiandika. Kilichotokea ni nini? Mikono imebadilishwa. Jana tukazungumza kipengele kimoja pale kwenye Zaburi, anaposema ya kwamba katika mabega yake kuna mzigo. Mzigo wenyewe ni Yesu Kristo. Anaposema ataondoa mizigo kwenye mabega yako, atakutenganisha mikono yako na kikapu. Kwa nini akutenganishe mabega yako na anatenganisha mikono yako? Kwa nini afanye hicho kitu? Maana yake mzigo ulioko mabegani ni ule msalaba wa Yesu Kristo ambao anasema, na ufungua Daudi nitaweka mabegani mwangu, lolote nitakalofungua duniani linafunguliwa na mbinguni. Ina maana kuwa mamlaka ya kufungua, kama ni biashara, mamlaka ya kufungua biashara, kama ni kufungua kazi, kama ni kufungua chochote, mamlaka ile ya kufungua inaondolewa mabegani mwako. Alafu Anachokifanya kingine anasema natenganisha mikono yako na kikapu chako. Maana yake anakutenganisha wewe na uchumi wako, anakutenganisha wewe na biashara yako. Cha kwanza atakutenga wewe na Mungu wako. Maana yake kwenye kukutenga wewe na Mungu wako, anakuweka bize kwenye ile kazi ambayo umeipata, anakuweka bize kwenye ile biashara ambayo umeipata. Ikisikika jambo la kanisani, haupo active tena kama ulivyokuwa mwanzo kabla ya kuwa na ile kazi. Baada ya hapo, akisha kutenga na Mungu wako, anaanza kukupiga hasara ili akutenganishe wewe na kazi ulionayo. Si kama unanielewa? Kiza nikwambie, narudia tena kwamba hapa adui anachokifanya, anakutenganisha kwanza wewe na Yesu Kristo, mzigo ulioko mabegani mwako, ile mamlaka ya kufungua chochote unachotaka kukifungua, kwamba anakutenganisha, anakuweka bize sana, ufanye kazi sana, uachane na maswala ya ibada. Kabla ya kupata ile kazi ulikuwa kanisani wewe ni wa kwanza kufika, ulikuwa mara kwa mara ni mzuriaji mzuri wa kanisani. Lakini baada ya hapo kitu gani kilichotokea kwenye maisha yako? Maana yake adui amekutenga, ametenga mabega yako pamoja na amekutenga wewe na Yesu Kristo. Ule mzigo ulioko mabegani mwako, ule ufunguo ambao Mungu amekupa kufungulia biashara, kufungulia kazi, kufungulia chochote, mashamba yaliyokuwa yamefungwa umeenda kuyafungua, umelima, umefanya hiki. Mungu yani adui anachokifanya anakutenga kwanza wewe na Mungu. Akisha kutenga wewe na Mungu, apate nafasi ya kukupiga. Nikakupa mfano mmoja hivi, Yesu Kristo akiwa ndani yako, moto unawaka namna hii. Ukianza kupunguza ile kasi ya kuomba, adui anachokifanya anakusogelea. Nilikupa mfano wa mbwa. Mbwa akiwa kijijini, kwenye ukiwasha moto wa mafige ule moto ukiwaka mkubwa, anakaa mbali anauota. Moto ukipungua anasogea, moto ukipungua anasogea. Mwishoni baadaye anakuja kuangalia kwenye majivu, kama moto umezima analala pale juu ya majivu. Adui ndicho anachokifanya, anapunguza kasi yako ya kuomba, anapunguza kasi yako ya kuwa karibu na Mungu. Akishaona kasi inaendelea kupungua, inaendelea kupungua, baadaye akija akiona moto umezima ndani yako, anaingia anakaa ndani yako. Kwa ndicho ambacho tunakiombea, ili adui asije akatutenganisha sisi na Mungu na akatutenganisha sisi na kazi tunazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho tunachokikomboa, hicho ndicho tunachokikomboa. Tunakomboa maisha yako, uhusiano wako wewe na Mungu. Hicho ndicho tunachokiombea kwa ajili ya kukikomboa. Bwana Yesu asifiwe sana.